Ambia mashabiki watoke wanakotoka, liwe jua iwe mvua, wasafiri. Wasije wakasafiri eti mechi kesho, wasafiri leo, utakuja kulala uwanjani. Alafu utakuja kusikia Mayele kafunga, kafungaje? Kafungaje? Kuna watu wanalala. Mimi nishawahi kunitokea hivyo, namuona mtu yuko Taifa pale, namuuliza wewe umetoka wapi? Nimetoka Ruwenzori. Umetoka Ruwenzori yeye. Mayele kafungaje? Nikamwambia utaona kwenye Instagram. Watalirudia kwa hapa, mimi hakuna njia ya kuonyesha tena.
Kidani Stars hapa tulipo tupo mjini kabisa ambako upepo unavuma, lakini tumekuja kufanya nini? Kikubwa ni kile kile, tumekuja kuzungumza michezo na wenye michezo yao. Leo hii tumekuja kumtembelea msanii wa Bongo Movies ama msanii wa filamu nchini Tanzania, namzungumza Mboto na Mboto zake, na hapa leo anazungumza kama shabiki nguli kabisa na mwanachama wa klabu ya Yanga. Anakwenda kuzungumza mambo yanayoendelea ndani ya klabu ya Yanga, mosi namna ambavyo wanajiandaa kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Al-Hilal Omdurman na mengineyo. Mimi ni CK Freddy the Eli Capitano. Nyuma ya kamera yuko Baraka Silvanus, muite man of the match, na huyu ndo namgeukia Mboto moja kwa mbili. Kwanza kaka mkubwa, tumeona mambo mengi yanaendelea. Yanga iko kileleni kwenye NBC Premier League, lakini kubwa ni slogan ya iwe jua iwe mvua, na hii ni slogan ama kauli mbiu ambayo inahamasisha kuelekea mchezo wa kimataifa wa raundi ya kwanza baada ya ule wa raundi ya awali mnacheza sasa hivi na Wasudani Al Hilal Omdurman. Kwa slogan hii ya Kiswahili kabisa, unafikiri itakwenda kukidhi mahitaji ya mashabiki wa klabu ya Yanga Tanzania na dunia nzima?
Kwanza niseme hongereni kwanza kwa kupekenyua pekenyua na kuja kunifuata huku muda huu, kwa sababu hapa nataka watu watambue ni Police Officers Mess ipo Masaki hapa. Yaani hapa ulipo huko Masaki brother. Mimi nimekuja kwa ajili ya mapumziko na sijajua nani kawatonya wa mabwana kama niko hapa. Lakini kikubwa kingine ambacho naweza nikazungumza ni juu ya iwe mvua iwe jua. Iwe mvua ama iwe liwe jua, sisi lazima mtu afe. Na tumejipanga kama vile Captain John Komba marehemu anakwambia tumejipanga mwaka huu ataisoma. Sisi tunafanya mazoezi vizuri, tuna taratibu nzuri za kufanya mazoezi na mpaka sasa tumeshajipanga vizuri kwa ajili ya kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 8 mwezi wa 10. Na tumejipanga kushinda. Tunajua mechi ni ngumu, tunaenda kucheza na timu ngumu ambayo imejipanga iko vizuri, lakini pia na wao wanakuja kukutana na watu ambao wako vizuri maradufu. Umeshanielewa? Ukikaa sehemu ukisema mimi mweusi basi ujue kuna mweusi mwenzio. Mimi mweupe kuna mweupe mwenzio. Wao wazuri wana wazuri wenzao. Ilipofikia Yanga sasa hivi inahitaji sifa zaidi kuliko pesa.
Yanga ilipofikia inahitaji sifa.
Sifa zaidi, yani Yanga ukiweka furushi la hela pale afu hapa ukaweka sifa, Yanga hawaendi kwenye hela, wanaenda kwenye sifa. Yani wanaitaka sifa zaidi. Yani watu sasa hivi au Yanga sasa hivi inafanya vitu vingi kisifa sifa tu.
Kwa hata zile hat-trick mbili za Mayele dhidi ya Zalan ni sifa tu.
Sifa tu. Yani sasa hivi kuna utaratibu wa sifa ndio uliopangwa.
Kwa hata kuongoza ligi ni sifa.
Sifa tu, kwa sababu mpaka sasa hivi tunapata nini kwenye hiyo ligi? Kwa sababu gharama zinazotumika ni kubwa zaidi kulikoni gharama zitakazoingia. Kwa hiyo nini wanachokihitaji? Wao wanahitaji sifa, watu wanahitaji kusifiwa. Mwarabu yule anahitaji sifa bwana, anaitwa Saidi Gharib Saidi, anakwambia yeye anapenda sifa kuliko kula. Ukimwekea pale ugali na wali sijui nyama, Gharib afu ukamwambia bwana Gharib, unaona kile pale, ukifunua tu pale pana sifa. Anakwambia ngoja nikahakikishe.
Karibu huyu GSM huyu
Gharib huyu. Hela sasa mtu ana hela mpaka mimi nishamkuta Gharib siku moja tumekaa tu hivi alikuwa anacheka. Yaani mimi nimefika tu pale amekaa pale Salamanda nje. Alikuwa anacheka tu. Nikajiuliza sasa Gharib anacheka nini? Naangalia pembeni labda kuna kitu amekiona kule, kuna kitu amekiona hivi, kuna kitu amekiona hivi. Anacheka nini? Nikaenda nikamfuata. Boss vipi? Nikamwambia mbona unacheka sana? Akasema hela. Nikamuuliza Gharib hela, yani hela mimi sijakuelewa.
hela na wewe una
Inanitekenya, yani inanitekenya, yani anahisi hela inamfanya hadi ajui afanye nini. Anawaza niende kutembea Mozambiki, niende kutembea South Africa, niende kutembea Dubai, niende kutembea Oman, niende kutembea, yani anawaza kwenda kutembea. Wakati huo wewe umekaa nyumbani kwako unawaza ukatembee kwa Gude, au wewe unawaza ukatembee kwa mfano labda Moshi Bar, Yaani unasema nitoke nyumbani mimi niende Moshibani katembee.
Uende Mombasa.
Uende Mombasa pale ukatembee. Na sio Mombasa, watu wajue sio Mombasa ile ya kuvuka na nani huko kwenda Tanga. Mombasa hii hapa ya Gongo la Mboto, yani baada ya Gongo la Mboto hapa maeneo haya kabla hujafika Gongo la Mboto hapa nyuma. Au Mzambalauni. Yani kuna mtu amekaa nyumbani kwake anasema sasa hivi huu muda ngoja nikatembee tembee nifike Mzambalauni. Yeye Gharibu anawaza saa hizi nitembee niende Abu Dhabi. Sasa hiyo sehemu zote anasema nishatembea zote na zote, mimi nina nyumba zangu kila sehemu kule nina nyumba yangu. Nifanye nini zaidi najikuta anacheka. Yaani nawaza ujinga. Gharibu hela. Anasema yeye yani najicheka mimi, yani naona kama ninawaza vitu ambavyo hata yani kwa nini lakini. Nikamwambia kaka, una hatari wewe. Wewe una hatari kwa sababu haya mambo ya hela mpaka uanze kucheka cheka hivi. Kwa hiyo ananiambia Mboto, mimi napenda sifa kuliko kula. Ukiniwekea pale ugali, sijui samaki, sijui minyama nyama, huku ukaniwekea sifa, mimi naenda kwenye sifa.
Kwa maana yale Mayele, Aziz Ki, usajili wao ni sifa tu yanataka.
Ni sifa. Sasa haya pesa anayolipwa Aziz Ki ifanyie, ipigie hesabu kwa misimu miwili ambayo kwa msimu mzima ambao ni mwaka mmoja, si ndio? Kwa mwezi ina maana yule pesa anayochukua anachukua bei gani? Alafu njoo uiangalie pesa anayolipwa wanayolipwa kwa baada ya msimu. Yaani ile NBC Premier League wanalipwa bei gani? Gharama, angalia Diala, angalia yani baada ya mambo yote ya kombe ukishachukua unapewa kiasi gani?
Tuisila Aziz Ki.
Bei gani inatoka?
Kwa msimu ambao Azam ameingiza watu wanachukua milioni 600, 700 hizo.
Milioni 600. Pesa ambayo anachukua Aziz Ki.
Kwa hiyo ndo kuniambia ubingwa wa milioni 500 au milioni 600 au milioni 700 na Aziz Ki.
Aziz Ki analipwa bei gani?
Mimi nakusikiza wewe Mboto, nimekufuata huku ujue.
Huyu Aziz Ki, tafute pesa atakayokuwa analipwa Aziz Ki, nenda kaulize gharama yake analipa.
Tuhitaji hapa.
Ifuatilie wewe kinyemela, alafu andika, izidishe mara 12 ambayo ndio mwaka. Sawa eh? Alafu pata tena na pesa ya Mayele iweke, Moloko weka, sijui nani weka, alafu fanya majumuisho ile kwamba sasa pesa za wachezaji wote, alafu zizidishe, yani ile pesa yote uliyoipata ijumlishe mara ya watu
Maanake klabu inatoa nyingi inapokea kidogo, tunafunga mjadala, si ndio?
kabisa. Kwa hiyo tunapenda sifa kuliko kula. Tunawaambia mashabiki watoke wanakotoka, liwe jua iwe mvua, wasafiri. Wasije wakasafiri eti mechi kesho wasafiri leo, utakuja kulala uwanjani. Alafu utakuja kusikia Mayele kafunga, kafungaje? Kafungaje? Kuna watu wanalala. Mimi nishawahi kunitokea hivyo, namuona mtu yuko Taifa pale, namuuliza wewe umetoka wapi? Nimetoka Ruwenzori. Umetoka Ruwenzori yeye. Mayele kafungaje? Nikamwambia utaona kwenye Instagram. Watalirudia kwa hapa, mimi hakuna njia ya kuonyesha tena.
Wenzenu wa upande wa pili, nazungumza tena jadi klabu ya Simba, wanasema mashabiki wao baadhi wanasema kwamba hiyo slogan ya iwe jua iwe mvua, unawaambia wa Sudani ambao wao joto ni kubwa kuliko Tanzania, jua ni kali kuliko Tanzania, na zikipiga mvua za jangwani ni mvua kweli kweli.
Sisi hatujatoa kwa sababu ya wao. Hili ni la kwetu sisi. Iwe mvua iwe jua, sisi twendeni uwanjani tuhakikishe hata kama tunaloa. Swala la uchezaji pale kati halituhusu, hili liko kwa nabii.
Okay, profesa.
Nabii.
Nabii.
Nabii, sio nabii. Nabii, livute kidogo, nabii.
Sasa nabii si unaenda mbali kidogo.
Ndio anaitwa nabii. Sasa kama mtu nabii unasema.
Kwa yule.